Unajua, niliambia Otile Brown kitu moja. Vile Otile Brown walikuwa wanabishana na Bien, nikaambia Otile Brown, hiyo njia ya kiki unaenda hautawezana na Bien, kitakuramba. Otile Brown akaenda akaanza kushikana na ma content creators hawajui kitu anafanya. Yaani mimi siku expect kuna siku ndaona Otile Brown akifanya music politics za local za ufala. Kaona Otile Brown apost dem mwingine content creator. Unajua Otile Brown alikuwa star. Acha niseme alikuwa because sahi Ndio maana hata alikausha kina Sauti Sol alikuwa anataka naye collab lakini akawakausha. Otile Brown alikuwa tukimwangalia nini star looks vile ana move, ako na sidinya. Lakini Otile Brown tangia uze catalog, ai, amekuwa tu nonsense. Sasa Otile Brown kusema ukweli ukaenda ukafanya collab na Niviri. Ai. Otile Brown ukiamua kufuata advice yangu fanya vile nimesema. Otile Brown, I told you. Kama si Bensoul collab ni Bien. Kama si hao wawili uende Savara akuandikie ngoma na akuproducie. Muambia Savara ndo backbone ya Sauti Sol. Savara ni songwriter hatari. Savara ni producer hatari, mamelody hatari. Kuimba naye Shebedu hawezi ule. Muziki zake haziwezi enda mahali. Hiyo nawaambia ukitaka kunya. Otile Brown ameenda shika Niviri. Niviri ni mtu siku hizi ako ushaona. Mimi nakwambia kama kuna ile regret Sauti Sol wanasikia hiyo Sol Generation ni ya kupatia Niviri chance. Niviri siku hizi msichana yote tu amekutana naye ni manager. Niviri anavuta shada, anatumia madawa zingine za kulevya za ufedule. Niviri ako na spirit ya ushebedu. Niviri unajua sasa ile una concentrate kwa kitu kama mwanaume unaekanga concentration yako hapo yote. Niviri ame concentrate tu na madenge. Wewe unaokota tu demu huko ati saini mane. Niliona Niviri anaenda hadi na huyu demu tu wa TZ kwa radio ile akina ya Alikiba hiyo Crown. Ati huyu demu anaongea kama huyu demu anajua nini juu ya muziki. Ndio maana muziki niwaulize. Sina ubaya. Sauti Sol vile wameachana mnaonaga wako na nani kila saa? Sina ubaya, wacha nisimame hapa. Hapa mbali kidogo. Sauti Sol vile hata hiyo Sol Generation wali break. Wanashikanaga na nani? Sina ubaya, mimi nauliza tu. Sina ubaya, sawa, sina ubaya. Bensoul. Bensoul tangia hiyo nini break. Nani amekuja na album kali ilikuwanga the best album hiyo mwaka? Mbona wakaribi Niviri? Sauti Sol wanajua mambo ya muziki. Niviri amekuwa useless. Alafu sasa ndo huyo Otile nilikuambia usiende side ya kiki. Otile you are very, hata sijui nikutumie kizungu gani. Otile wewe ni msanii hatari. Unajua kuimba, uko na mamelody, lakini ukiangalia watu Otile ana work nao, maproducer Otile ana work nao. Yaani Otile ameingia tu kiki. Hiyo mambo ya kiki na wanawake inaharibingi. Otile si alikuwa amechukua yani hata ule dema ameweka manager akaachana Noriega. Mimi nilikuwa nafikiri vile Otile aliachana Noriega atatuletea mtu manager ule anajua muziki. Tuone sasa Otile. Mnakumbuka Otile akiwa Otile baby doctor. Kwanza kuna ngoma nyingine ya Otile na Ricardo Banks. Mimi nilikuwa najua sasa Otile huko ndo anaenda. Otile amerudi kufuatana na wanawake huko, ndo manake mimi Obi, mimi mama Msera nakwambia mimi mambo yangu sijui nini. Mambo lile, hey. Otile yani nilikukataza. Ngoma yako na Niviri iko wapi? Haijafika ground. Tuambianeni ukweli. Unajua tu, the moment tutasema ukweli, industry yetu itagrow. Otile wewe, yani wewe uko na shida mingi. Hata tuachane na mambo ya Lexi hiyo yenyu yote. Nilikukataza. Niviri ni nani? Ukiona hata ile interview ya Niviri pia ndo hao hao. Hanaga manager. Na Niviri pia nawaambia saa hii. Hiyo list ya wasanii wanataka kuchapa, Niviri ako hapo. Niviri lakini ashachapa. Ngoma gani ya Niviri unaweza sikia saa hii? But mnafaa kujua kitu moja, music ni spiritual. Mnanipata? Music ni spiritual. Ukisoma Bible unaambiwanga devil alikuanga choir master huko heaven. Unanipata? Ndio maana utapata hata Wasomali wengine Waislamu hao wanakatazwanga kusikia mziki, lakini movie unaweza ona. Music in 3 minutes kwa mziki unaweza lia, unaweza cheka, unaweza pata emotions mob kwa mziki ya 3 minutes. Movie lazima ukae hivi 1 hour 45 minutes.
1 hour 60 minutes, 2 hours. Music ni spiritual. Na saa ile kama wewe ni msanii, spirit yako unafaa kuwa unaiweka safi. Usiassociate na watu wa kifedule, usiassociate na wanawake wengi wa kishebedu. Mimi juzi nilikuwa naona movie fulani ya Eddie Murphy, manzee, huyu msee yani ukiangalia hata ni msee hajai kuwa na mascandal, ako na wife. Mimi sijui point yao watu inatoka wapi. Ukishakuwa msanii God amekubless, si utafute tu dem mmoja umuoe na akae bibi na ufanye mziki kama kazi. Unanipata? Hata kama hutaki kumuoa umweke kwa keja, huyo ndo dem yako, uko na mswaga, ufanye mziki kama kazi. Uone vile God atakubless. Lakini nyinyi mnataka kufanya mziki ni kama opportunity ya kuvuta mashada na kudinyana, utaenda mahali. Hautaenda mahali. Tafuta dem wa kiPDG, dinya huyo dem, mweke hapo. Tafuta manager, weka. Wewe unataka kuleta huyu dem ati kwa ndo nikajua Bien, Otile na Niviri, yani wanaume wana Kiswahili ati ile kukatia dem, ati ile vile unaweza enda WhatsApp nini, udanganye dem nini nini, mweke box hadi au ni Kiswahili yao. Sasa yeah, mimi ni Bien. Na unakaa poa, utakuwa manager wangu. Utakuwa manager wangu sawa. Hiyo sawa. Hiyo ndo wanajua kukatia dem ni utakuwa manager wangu ndo hadi nyani. Sasa mimi nashangaa kwani hujui kukatia dem? Huwezi katia dem bila kuleta kazi yako. Hiyo si ndo kitu Bien amefanya. Hiyo ndo kitu Niviri anafanya. Otile yani alishindwa na vile alikuwa star yote, yani the only way utaambia dem atakupatia ni akwe manager yako. Achana eh. Mliona ile interview Bien akiwa majua hadi akisema anajua kuwa yeye vile ameandika chiki ni blanda. Hamna Kiswahili yani tu ndo upewe ikusi. Mziki yani mnachukua mziki mzaha. Tafuta msichana wa kiPDG, weka nawaambiaga ikusi ni ikusi. Ikusi zote ukishamwaga unaboeka. Ikusi zote zinuka fish. Hakuna ikusi special. Mimi nawaambiaga hata Beyonce ukishamswaga, ukimwaga utamuona kaa dem. Hiyo ni nature yetu kama wanaume. Hakuna ati mimi nakwambia sasa ati nawaambianga kila siku ati ingekuwa ati ukiswaga huu demu una fly. Mngekuwa tu mnaniona huko na maigo. Juu ningekuwa naswagana. Ningekuwa mnaona yani list ya wale mademu nimeswaga hii town. Lakini chukulia kari yako serious. We ni mtu mziki, mimi naambia mziki, achana naye. Ukishaji mimi nakwambia hata utapata hao watu wanaisha. Kuna demu aliswaga na swara ikaingia hivi. Any musician mnaona ama mtu yako associated na music ni spiritual sana. Mnasikianga zile vitu ziufanyika TZ? Mnasikianga? Mnasikianga zile story ziufanyika Naija juu ya mziki? Hata Hollywood. Hizo madevo nini na mziki. Ni mambo za maspirit, mlikuwa mnasikia Katt Williams akiongea huko. Wewe unaweka spirit yako chafu unafikiri utatoa hit. Utanyamba hapo Otile, utarudi kuwa fisherman Kisumu bloody fool.